Yeah, tumeuanza mwaka mpya na leo ni Ijumaa ya kwanza kwenye kipindi chetu cha Love Point. Natumaini unaendelea vizuri kama uko kwenye mahusiano yako, lakini pia kama hauko kwenye mahusiano, naamini uko katika mchakato wa kumpata yule ambaye unahisi ni sahihi zaidi. Sawa, leo nataka tujadili maswali ambayo yanaulizwa mara kwa mara na wasichana. Kama kawaida, mimi naitwa Anna Mbawala, lakini mwandishi ni Joseph Shalua. Marafiki, ladha ya mapenzi huongezeka wapenzi wanapojuana ipasavyo. Yaani kumfahamu mwenzi wako kutakurahisishia kujua unapaswa kufanya kipi na kipi uache kwa mustakabali wa penzi murwa lenye afya. Lakini tafiti zinaonyesha kuwa ingawa wanaume hutamani zaidi kuwajua kwa undani wapenzi wao, huwa wazito kuuliza na kuwa na mbinu hafifu za kufuatilia. Yaani wanatamani kujua kwamba mwenzi wangu yuko vipi, anapenda nini, anafanya nini. Lakini mara nyingi huwa hawaulizi, ila wanachokifanya wao, kuna mbinu mbadala ambazo wanatumia ili kuweza kujua kwamba mpenzi wangu anapenda nini, nikifanya nini anapenda. Hivyo sasa leo nataka nikuletee maswali ambayo wasichana wengi tunapenda kuuliza kwa wenzi wetu. Swali la kwanza, kwa nini umenipenda? Usichukulie poa hili swali. Yaani hapo mtoto anataka kujua sababu za kumpenda yeye na si mwingine. Wengi hujichanganya na kuanza kusifia tu. Utamsikia jamaa anasema, nimekupenda kwa sababu kwanza wewe ni mzuri sana, nimependa sana weupe wako, au nimependa sana weusi wako, umejazia vizuri, yani napenda ulivyo miss, una midomo mizuri, na majibu mengine ambayo yanafanana na hayo. Mtu mzima hapo utakuwa umefeli. Yani sifa hizo umeshazisikia sana, yani mpenzi wako atakuwa amezisikia sana hizo sifa, na kimsingi hawezi kuanzisha uhusiano na kimsingi huwezi kuanzisha uhusiano na msichana ambaye hajakuvutia. Japo unatakiwa kuonyesha ukomavu wa akili yako, lakini jibu la mwanaume mwenye kujielewa huwa fupi tu. Kwa mfano, unaweza kumwambia wewe ni mwanamke mwenye akili nyingi sana, kama ulivyo na sura nzuri, naamini tunaweza kujenga familia bora sana kutokana na uwezo wako mzuri wa akili. Mwanamke akijua anapendwa kwa sababu ya akili yake nzuri, atajiona yupo kwenye uhusiano salama. Lakini pia atafahamu kwamba hubabaiki na uzuri wa nje. Maana yake ni kwamba hata akitokea msichana mwingine mzuri zaidi yake, hutapagawa kwa sababu ulichokipenda kwake ni akili yake na wala si uzuri. Yaani wakati mwingine wasichana wanakuwa na hofu, najua kwa mfano ukawa na msichana wako sehemu labda ambayo ya kazi tuseme, anakuwa anahisi vipi akitokea mtu mwingine ambaye amenizidi uzuri, kwa maana ataniacha mimi na kuwa na mwingine. Lakini ukitumia akili ya kumjibu kwamba nimependa akili yako, uwezo wako wa kufikiri, namna unavyozungumza na nini na vitu kama hivyo, anajikuta kwamba okay, kwa hiyo hata akitokea mwingine mwenye uzuri kama wangu hawezi, boyfriend wangu hawezi kubabaika kwa sababu kwangu amependa akili. Umeelewa eh? Ya, swali la pili, umetoka na wasichana wangapi kabla yangu? I say, usikurupuke kusema umetoka na wanawake 52. Wapo baadhi ya wanaume ni hatari sana, unajua anaweza kujaza basi zima la mkoa na wengine wakasimama. Lakini unapokuwa kwenye interview na bebi wako, hapo unapaswa kudanganya. Unajua, yani kudanganya kwa faida si dhambi. Umeona? Sio kwamba nakufundisha kudanganya, hapana, lakini kuna uongo mwingine unakuwa wa faida. Rafiki yangu, unapaswa kujua kuwa si mara zote unapaswa kusema ukweli kwenye kila kitu. Kusema mfano umetembea na wanawake 20, hata kama ni kweli, kutamvunja moyo. Yaani ataona kama una msururu mkubwa na pengine naye anapita tu. Utaonekana hujatulia. Mpe idadi ambayo haitamshtua na kumuumiza. Lakini pia katika eneo hili usipende mjadala mrefu, tafuta mada nyingine haraka sana ili uweze kumtoa kwenye hiyo mada. Na eneo hili ambalo wakati mwingine hutengeneza tatizo, yani ukimwambia idadi sahihi, hasa ukiwa umetoka na wasichana wengi zaidi. Kwa mfano kumwambia labda, wengi wao wanapenda kusema watatu tu au wawili tu. Kuna mwingine anajikuta kwamba oh, kumbe ametoka na wasichana wengi hivi, kwa hiyo na mimi pia nitapita. Unajua zile, yani anajikuta anasikia wivu. Si unajua wivu kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida, kwa hiyo lazima na yeye apate kawivu wivu kidogo. Kwa hiyo ili kumtoa kwenye wivu, hakikisha unadanganya kwa faida, unajua. Ya, swali la tatu, Nani unampenda zaidi maishani mwako? Tafiti zinaonyesha kuwa wanawake wengi huwapenda zaidi mama zao kuliko baba zao, lakini ukweli ulio wazi kuwa hata wanaume wengi huwapenda zaidi mama zao kuliko baba zao. Wakati akikuuliza swali hili, ujue wazi anajua ukweli wa jibu lako la ndani. Ukimjibu kwa pupa, atagundua wazi uongo wako. Najua wanaume wengi watatamani kuambia wapenzi wao kuwa wanawapenda zaidi kuliko wengine, huku mioyoni mwao ukweli utabaki kuwa mama zao ndio kila kitu. Jibu sahihi zaidi kwako ni hili: nawapenda zaidi wanawake wawili duniani, mama yangu mzazi na wewe kipenzi cha moyo wangu. Uzuri wa jibu hili ni kwamba utakuwa umemuweka kwenye namba 1, huku mama yako akiwa pia namba 1, ambaye bila hata kumwambia anatambua hilo. Zaidi ya yote ni kwamba hutakuwa umeweka namba katika jibu lako hilo. Umeelewa? Yes, yani hata kama mimi ukiniambia nawapenda wanawake wawili, wa kwanza wewe, wa pili mama yangu. Oh my gosh, I feel like oh. Yeah. Namba 4, mara nyingi wasichana wanapenda kuuliza unafanya kazi gani? Mara nyingi swali hili huulizwa na msichana ambaye upo naye kwenye mahusiano ya mwanzo kabisa au bado marafiki. Lengo ni kutaka kujua kazi yako, lakini uelewe kuwa si kila swali linaloulizwa lina malengo mema. Yaani si kila swali ambalo huyo msichana ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano au unataka kuanza naye uhusiano, si kwamba anakuwa na lengo jema. Sometimes anakuwa anakupima, unajua Kwa msichana mwenye lengo la kukutumia atapenda kujua kazi yako ili alinganishe na namna atakavyokuchuna. Inabidi uwe mdadisi sana kujua aina ya msichana uliye naye. Mwenye lengo jema na uhusiano atakuuliza kwa nia ya kufahamu tu. Mapenzi hayana uhusiano wowote na kipato, kazi nzuri, fedha nyingi na kadhalika. Hivyo vyote ni nyongeza tu baada ya wahusika kuwa na pendo la dhati zaidi. Itapendeza sana kama utakuwa mkweli kuhusiana na kazi unayoifanya, lakini uwe makini na uwasilishaji wako. Usionyeshe kujitapa sana kwa sababu ya kazi nzuri ulionayo. Wanawake hawapendi majigambo. Unajua wanawake wengi sisi hatupendi mwanaume mwenye majigambo, sawa? Unakuta mtu unamuuliza, labda unafanya kazi gani? Utamsikia, yaani mimi nafanya kazi, labda atakutajia kazi kubwa, ataanza kutajia na mshahara, ataanza kutajia labda na pesa ambayo anaipata. My dear, si hatupendi yani mwanaume mwenye majigambo, yani be a gentleman. Unaelewa? Yani akikuuliza unafanya kazi gani, simple and clear. Mimi mwosha magari. Atakuelewa, yani kama amekupenda kwa dhati lazima akuelewe. Usikurupuke kutaja kazi kubwa au dau lako kubwa la pesa ambalo unalipata kwa wiki, labda ukihisi atakupenda. Yani kama amekupenda ni atakupenda tu, no. Kama amekupenda ni atakupenda tu. Haijalishi kazi yako, haijalishi pesa wala nini. Yani kama yupo kwa upendo wa dhati, wala kazi yako haina haja ya kujiintroduce sana, si unajua. Yes, swali la 5, una cheo gani kazini? Mara nyingi wanauliza swali hili huwa tayari ameshajua kazi yako au mahala pako pa kazi. Kimsingi swali hili halina tofauti sana na lililopita. Unapaswa kuelewa na kujibu kwa malengo sana, kwa sababu hapa anataka kujua, huyu mtu aliyo mbele yangu ana cheo gani kazini? Yaani epuka sana kujigamba kwa cheo kikubwa. Pia usijishushe thamani kwa sababu ya nafasi yako ndogo kazini. Kuwa halisi. Utakuta mwingine anajibu, mimi pale kazini nina nafasi nzuri sana. Yaani kwa mpangilio wa uongozi ulivyo, mimi ni watatu kutoka CEO. Jamani, jamani, jamani. Ya nini yote hayo? Yaani maelezo yanakuwa mengi afu yote hayana maana, yaani hayana msingi kabisa. Hayo ni makosa, na mwanamke wako atagundua kuwa wewe ni majigambo, yaani wewe ni mtu wa majigambo. Lakini kubwa zaidi, epuka kudanganya. Yapo madhara makubwa sana ya kudanganya kazi yako ambayo unafanya au cheo chako ambacho uko nacho kazini. Mfano, utakuta jamaa anadanganya yeye ni manager. Mwisho wa siku anatoka na mpenzi wake, anaagiza vitu vya bei mbaya, anaanza kung'aa macho. Yaani unakuta mtu anakutajia ana cheo kikubwa kwenye kazi ambayo anaifanya. Sasa sisi wasichana tunakuwa okay, kwa kumbe natoka na mtu ambaye ana cheo kikubwa. Basi mkitoka outing na nini, unakuta mtu anaagiza kitu cha bei kubwa. Mwisho wa siku unaanza kupata aibu. Yaani uso wako unapoteza nuru, unajua, yaani unaanza kuwaza hapo, oh, sasa hapa nitapata wapi pesa ya kulipa, unajua zile. Ya, so inakuwa haipendezi. Ukisema ukweli unakuwa unajisaidia wewe mwenyewe pia.
Sawa, swali la sita, umewahi kumpiga girlfriend wako aliyepita? Mwanamke atapenda sana kujua kama unaamini katika adhabu ya kumpiga mwanamke. Yaani kitu cha msingi kujua ni kwamba sio jambo jema wala halikubaliki kwa haki za binadamu kumpiga mwanamke. Yaani kipindi cha zamani wazee walikuwa wakiamini katika kuwapiga wake kama adhabu ya kuwafundisha. Zamani wazee walikuwa wakiamini sana katika kuwapiga wake kama adhabu ya kuwafundisha, lakini zama hizi ni tofauti kidogo, unajua zama zimepitwa na wakati. Wakati unamjibu msichana wako swali hili, hata kama ni kweli umewahi kumpiga girlfriend wako aliyepita, jibu hapana. Itakuwa na maana zaidi ikiwa utaonyesha kuchukizwa kwako na mwanaume mwenye tabia hiyo. Yaani kitendo hicho kitakupa kete zaidi kwa msichana wako. Yaani kwa mfano umetoka hivi na girlfriend wako, afu girlfriend anakuuliza, baby, ushawahi kumpiga girlfriend wako aliyepita? Yaani ukijibu ile kwa kujiamini, hapana, hapana kabisa, tena sipendi. Yaani oh. Yaani utamfanya ajisikie vizuri zaidi. Unajua yani ataona okay. Ya, kwa hiyo ukijibu kwa kukasirika zaidi ataona kumbe niko na mwanaume sahihi. Unajua sisi wasichana wengi hatupendi kudate na wanaume ambao wanapenda kupiga, unajua. Unaona kwa yani hata ikitokea nimefanya kosa dogo, mwenzangu atalichukulia kubwa, atalibeba, atalifanya kama vile jambo kubwa zaidi na kuadhibu kwa kupiga. Umeshaona? Kwa hiyo ukijibu kwa kukasirika na nini, ukaonyesha jazba kwamba umechukizwa, yani hapo unajitengenezea nafasi nzuri zaidi, kwa sababu wasichana hatupendi kuguswa guswa, unaona, kupigwa pigwa na nini, yani hatupendi. Kwa ukijibu vizuri ndivyo ambavyo unajiongezea credit zaidi kwa huyo mtu ambaye uko nayo karibu, either unataka kuanzisha naye uhusiano au mpo tayari kwenye uhusiano. Hakikisha unakuwa makini zaidi na hayo maswali ambayo anauliza. Yeah, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Tukutane tena next time. Kumbuka imetayarishwa na Joseph Shalua. Mimi naitwa Anna Mbawala. Sina la ziada, nikutakie tu siku njema na endelea kutazama Global TV. Tukutane tena Ijumaa ijayo na mada nyingine kali zaidi. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.